Shilole, mambo nzima?
Safi. Yes.
Leo unaizungumziaje?
Namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho umeenjoy umekutana na kina mama wengi?
Napendwa sana.
Wow.
Sana.
Umewambia kitu gani ambacho ulitamani kuambia leo?
Nimewaambia tu kwamba tufanye kazi kwa bidii, tupendane, tusitegemee wanaume. Wanaume na wenyewe pia wanachoka. Kwa hiyo na sisi tukifanya kazi zetu watatuzidi kutupenda. Na vile vile, yani kuna vitu vingi tu nimeweza kuelezea.
Hii siku ilionekana kama isingeweza kuwa kubwa hivi. Kwa nini imekuwa kubwa hivi?
I don't know, najua kila kitu ni upako tu, ni Mungu, sio mimi. Yaani mwenyewe nashangaaga vile nikitokea sehemu watu wananipenda mpaka basi.
Unahisi wakina mama wanapenda nini kutoka kwa Shilole?
Kwa sababu mimi niko real na ninafanya kazi kweli na ninajituma.
Kata mkono.
Mkono wangu.
Mwambie chochote, mwambie chochote Shilole.
Dada, nataka nifanane kama wewe kwenye biashara, nipigane ili wanangu wapate kusoma shule zile ambazo zinaotakiwa, ili yale mambo ya chini chini yote tufanyeje, tuyaondoe.
Unapenda nini kutoka kwa Shilole?
Napenda yani mambo yake, napenda alipotokea, na nilikuwa nikimuona tu nilikuwa natamani nifike niwe kama yeye, lakini mpaka sasa hivi anapofikia, kwanza ongera yako.
Hujawahi kumuona, kwa mara ya kwanza umemuona, wewe unamuona kwenye TV.
Lakini sijai kumuona live kama hivi leo tunavogeana mikono.
Mwambie chochote ambacho nataka kumwambia.
Asante sana Shishi, Mwenyezi Mungu akuongoze kwa kila ambacho hauna, na sisi naye tufanane kama wewe, tutapigana, tutafanya kila tunawezalo.
Shilole, msikilize nao dada, una kitu cha kumwambia Shilole?
Mimi nachotaka kumwambia kwamba niunge mkono nauza samaki wangu hawa. Aniunge mkono.
Sisi tunaomba Shilole tuwezeshe hata 50,000 dada yangu.
Asante.
Mungu akujalie Dashishi.
Bana, watu ni wengi sana ambao wanatamani kumuona Shilole, lakini
Mimi naitwa Salma Sanga. Ni yule mwanamke niloshambuliwaga mkoa wa Iringa, nikaongea na rais.
Sawa.
Dashishi, mimi nakupenda, naomba unisaidie mwanamke mwenzio. Dashishi, naomba unisaidie mwanamke mwenzio.
Sawa, nitakusambaza, nitawasaidia wote.
Umeniona nilivyovimba tumbo hili, sina msaada hata.
Usijali. Usijali.
Japo hata kuniajiri, nitafanya kazi, nisaidie.
Usijali. Sawa.
Bana, imekuwa ni siku kubwa sana. By the way, watu hawakutegemea kama ingekuwa kubwa, lakini
Usilie, usilie, usilie. Usilie, tutasaidiana. Mama. Njoni, tutasaidiana. Haya, asante. Asante. Asanteni. Sio kweli. Nilikuwa niko kwenye tour zangu za vipepeo. Kuna shida nyingi sana za watoto wanapata tabu. Yaani kuna watoto wanaishi kama wako peke yao wakati wana wazazi. Yes, haikuwa na maana. Niko nahangaika na inshallah Mungu atasaidia. Naamini nahitaji kuwasaidia sana kwanza watoto, alafu ndio wanawake. Kwa maana watoto wakiwa wana shida wazazi pia wanapata tabu. Yaani watoto ni wa kwanza kabisa na ndio wanapigana nao. Watoto wengi wadogo ukianzia miaka 14 wanabakwa, wanapoteza malengo yao, hawana future ya maisha. Ni nyinyi wanaume ndio mnatuharibia watoto wetu. Tayari iko kwenye process na nitakula na wanaume wanaowafanyia watoto vibaya sahani moja. Nasema tena, hakuna kesi za kwenda mahakamani. Kama umeshajulikana umembaka mtoto wa kike ambaye yuko shule, unaenda mahakamani, hataki kwenda yani unaenda jela, hakuna kwenda mahakamani. Tumeelewana? Tunatakiwa tusaidiane. Liko pale pale.
Sina matatizo na msanii yoyote wa Tanzania. Sina tatizo na msanii yoyote wa Tanzania hicho. Sina tatizo na Ruby na yoyote yani, hamna matatizo.
GIGYMONEY, leo simekuwa siku kubwa kwa wanawake. Kwa upande wako, utofauti umekuwa ni upi?
Everything is cool jamani, ngoja. Last born.
Na akitaka kujipima na conscience yako awe na vigezo gani labda ajipange
Ajue kupigana tu, maana ukishindikana mdomo ngumi naziweza kwetu keko.
Gigi, akina mama wamekuwa wengi sana.
kwa vile.
Kitu gani ambacho kimekuinspire leo na umeondoka nacho kutoka leo?
Mimi mwenyewe ni mwanamama, kwa hiyo nikisema kimeni inspire, mimi mwenyewe nina watu nimewa inspire kwa leo. Kuna wasichana ambao wamezaa kwa ajili mimi nilianza kupata mtoto teo. I'm the one in the inspiration side, but also sijali kwamba Ni nani ana nini ili ani-inspire kwa sababu gani? Nimeona hadi kuna watu hapa almost ya nimetoa nauli hawana nauli, so it means kuna mtu ame show up for love, lakini si kwamba kuna chochote anapata. Si kila mwanamke anaweza kusaidiwa siku ya leo, ni uongo. Na hiyo ni itakuwa ni ndoto ya Alinacha. Kila mwanamke atimize ndoto yake leo. Ni mimi ningetimiza nilivyozaliwa.
Wanawake ni wengi sana Gigi na wana inspire pia. Ningependa ushare nao kitu kimoja ambacho kiliwahi kutokea kwenye maisha yako na
Kamera zenu zinanitia joto, hii suti vipi?
Suti imewaka Gigi.
Of course.
Watu una inspire wengi sana. Kwa hiyo unapofight na kila kitu. Ningetamani ushare.
Na inspire kwa sababu siwezi kuwadanganya. Namdanganya mwanamke kwamba kuna urahisi nilipo, kwa nini? Hamna urahisi wowote.
Okay?
Yaani kuna ubora wa mtu alipo kuliko huko anakotaka kuja. Huku kuna rushwa za ngono, huku kuna maukimwi, corona ndo kama hivyo virus. Yaani vitu
Gigi, kitu gani ambacho kimemfanya leo uje naye Hanchi Uncho? By the way, pia wanaume uone
Wanaume, hata wewe nikuulize kicho kufanya leo uje kama mwandishi wewe wa kiume, bwanangu asije kwa nini? Kwanza ni mapenzi. Pili ana support. Wewe na bwanangu gani nazunguka naye red carpet? He the first and one and only. Sorry, another question.
utofauti wa Hanchi na wanaume ambao pia uisha kudate nao ni utofauti wa wanaume ambao uisha kudate nao na Hanchi.
Nini? Huyu ni sio Mtanzania, mapenzi pia yako Kitanzania zaidi. Hatupigani ngumi, tunaongea zaidi ya kupigana na ni muda jamani, sorry. Mimi sina mpango wa tuzo, ananipa tuzo kama nani?
Nini inakuwaje?
Poa.
Fresh eh?
Fresh.
Hongera sana na umekuwa ni moja kati ya wanawake ama wakina dada ambao umekuwepo leo kwenye siku special kabisa. Unajisikiaje kwa leo?
Kiukweli mimi najisikia furaha pia na najiona mwenye bahati. Unajua kuna wanawake huko ambao wanatamani kupata nafasi kama yangu na hawajaipata. Kwa hiyo mimi najiona mtu mwenye bahati sana na najisikia pia furaha kujumuika na wanawake wenzangu sababu nimejifunza vitu vingi, nimepata energy nyingine tofauti kabisa na nilokuja nayo. Yeah, kwa hiyo kwangu ni baraka.
Okay. For the first time wakati umepigiwa simu na Wasafi unashiriki kwenye ile ngoma, ulijisikiaje?
Kwanza nilijihisi mwenye bahati na nilishukuru Mungu kwamba kumbe kuna watu wanaona kipaji changu, wanathamini kipaji changu. Kuna wasanii wengine ambao hawapo mule ndani ambao naamini walitamani wawepo lakini hawapo. Kwa hiyo mimi nilisikia furaha kwa sababu niliona finally sasa kipaji changu kuna watu huko wanakiona na wanatamani wameamua kuniamini kupitia kipaji changu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni bahati na furaha.
Maisha yamekuwa tofauti sana ya nini ambayo ilikuwa MJ Records na maisha ya Free Nation. Hongera sana kwenye hilo pia.
Asante.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unaendeshwa
Siendeshwi, lakini likija kwenye issue za kazi kama hivi lazima niongozane na uongozi wangu na manager wangu. Kwa hiyo most of the time ndo ninakuwaga niko naye kwenye issue za kazi kama hivi.
nini? Habari za mjini ni kwamba unasikia Nay amekuhonga bwana Makex. Nasikia habari za mjini ziko hivi.
Umeshasema habari za mjini, sio habari zangu mimi. Kwa hiyo
Naona chuma iko kabisa hapa.
hizo ni habari tu za mjini, sio kwamba ni habari ambazo mimi sijawahi confirm kitu kama hicho. Ni habari tu za mjini kama mnavyosema, ni story ambazo zipo lakini sijawahi kuziconfirm. Zikiwa kweli nitasema.
By the way pia uliconfirm siku ya Valentine Day. Niliona caption moja kubwa sana ambayo mko pamoja na Nay.
Hapana, ilikuwa tu ni caption ya kawaida, sio hivyo the way ulivyoiongea wewe.
Kwa nini umekuwa mgumu sana kuweka mahusiano yako wazi, lakini mwisho wa siku vikija kulipuka unaanza kutapatapa?
Mimi ni mtu ambaye huwa sipendagi kuficha mahusiano yangu kabisa yani. Kwa hiyo ukiona siko public kwenye mahusiano ujue sina mahusiano kwa kipindi hicho. Ningekuwa na mahusiano watu mngejua kwamba nina mahusiano, lakini kwa sasa hivi sina mahusiano na mtu yoyote. That's why mnaona pia niko low key kidogo kwenye masuala ya mahusiano.
Okay. Kitu gani kinakuboa kwa Nay wa Mitego hasa mnapokuwa pale studio?
Mara nyingi huwa nikiwaga nafanya kazi zangu studio huwa hayupogo mara nyingi. Kwa hiyo yani kwenye issue za kazi ni mtu ambaye huwa si deal naye sana kwa sababu kama nilivyokuambia nina uongozi wangu tofauti kabisa na naye.
Wewe unamwonea aibu?
No, ni sheria tu za kazi ambazo tumejiwekea sisi wenyewe.
So far 2020 what next? Kwa sababu umekaa kimya sana.
Nimeanza na project yangu ambayo nimefanya na Wise, inaitwa Ninyemelee, ilitoka mwezi wa pili, and huo ni mwanzo tu wa project zangu nyingi. Mwaka huu mwaka utakuwa ni wa tofauti sana kwangu na kwa mashabiki wangu kwa sababu kuna kazi nyingi nzuri zinakuja. Yeah, kikubwa tu watu waendelee kusupport. That's it.
Neno la mwisho ambalo ni siku special kama hii ya wanawake duniani na umekuwa unafanya kazi na Nay wa Mitego, neno moja ambalo pia Nay hata lisahau kwenye kamera ya Carrymastory.
Neno moja kwake ni kwamba athamini mwanamke, that's it.
Mwanamke na amekuwa kizaazaa ovyo, hataki kukaa na mwanamke ndani.
No, kuzaa, kukaa na mwanamke I think hiyo ni mipango. Unajua kuna vitu vingine vinaendelea unajua in deep eh.
Ambavyo watu hatuvijui. Hiyo ni sitaki kuliongelea kwa sababu naamini kila mtu ana maamuzi na kila mtu ana sababu zake. Sitaki kuliongelea hilo. Ukisema anazaazaa, mbona kuna wasanii ambao wana watoto zaidi ya Nay lakini wanaona kama waonekani. Kwa hiyo hayo ni maamuzi tu ya mtu. Mimi sitaki kuliongelea huko kwa sababu
Kama mwanamke unaichukuliaje unapoona Nay anawalea wale watoto afu mama yao hayupo? Yaani anahitaji malezi ya mama kama mwanamke leo siku ya wanawake duniani.
Hakuna mtoto wa Nay ambaye afahamiani na mamake as far as mimi najua.
Lakini unaishi na Nay, hawalelewi na mama zao.
Sitaki kuongelea hizo issue kwa sababu hazinihusu, lakini so far so good. Hamna kinachoharibika, hamna kinachoenda wrong. Kwa hiyo everything is fine.
Unatamani kuwalea wale watoto?
Hakuna, of course ni watoto and ni ambao pia nimezoeana nao kwa sababu nilishawahi pia kuhang nao kipindi fulani, kipindi hicho najua.
Imara huko uongo.
Kwa heri bwana. Kwa heri.
Mambo vipi?
Wapo fresh.
Mzima. Leo umekutana kina mama wengi, imekuwa tofauti na siku nyingine. Umeenjoy nini leo?
Nimeenjoy kupata darasa la leo kwa nimekuwa mwanamke mwingine, nimepata upeo mwingine wa kufikiria. Kwa sasa hivi naweza nikaja na kitu kikubwa sana. Yes.
Wow, umefanya kitu ambacho utamani kuwafanyia wanawake ambao umekutana nao leo?
Unasema sikufikiri.
Umefanya kitu ambacho uliwaza ukifanya kwa wanawake ambao umekutana nao leo?
Of course nimefanya vitu vingi. Yes.
Utofauti wa siku hii ya wanawake duniani kwako umekuwa kwenye kipi?
Nimekuwa sio lulule tena na niloingia, nimekuwa ni mwanamke tofauti ambaye nitakuwa mfano kwa wengine wote.
Somo gani ambao umetoka nalo ndani unatamani kushare na watu sasa hivi ambao hawajafika hapa?
Wanawake tujitambue, tujiwekeze na tunaweza. Sisi ni simba, sio kondoo. Yes.
Umetisha. Sasa Amber, by the way pia tumeona mshikaji wako
Sasa jamani, mbele sioni, nenda kwenye gari.
gari
Lali
sema kwenye gari tu hapa. Amber, by the way tunafahamu pia Amber Lulu hana mtoto. So tutegemee lini mtoto Amber?
muda wote, sitaki tena yale mambo ya kumpelekea makonda.
Kwamba wanaume sio waaminifu.
Itakuwa. Asanteni jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.